Kocha wa klabu ya Fenerbahce, hapa namzungumzia Jose Mourinho, alimpiga kibao mkalimani wake baada ya kufanya makosa katika mkutano na waandishi wa habari. Mimi naitwa Deus von Bismarck, karibu nikupitishe katika undani wa taarifa hii. Mourinho ambaye alijiunga na Fenerbahce dirisha la majira ya kiangazi mwaka jana, alifanya tukio hilo baada ya mkalimani wake kukosea kutafsiri neno twilight ambalo linamaanisha jioni, na badala yake akasema toilet ambalo linamaanisha chooni. Kocha huyo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya ushindi wa Fenerbahce wa mabao 3-0 dhidi ya Çaykur Rizespor. Mourinho alikuwa akizungumza anaenda jioni katika maisha yake ya ukocha, lakini mkalimani hakuwa amemuelewa vizuri, hivyo akamuuliza ikiwa alisema twilight au toilet. Mourinho kwa haraka alimrekebisha na kisha akampiga kibao cha bega ikiwa ni sehemu ya utani, hali iliyosababisha waandishi wa habari waliokuwa katika chumba hicho kuangua kicheko. Mashabiki mbalimbali waliona tukio hilo kupitia video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, nao walitoa maono yao, mmoja akiandika kuwa jinsi Mourinho alivyomrekebisha alikuwa anachekesha sana. Shabiki mwingine aliandika, nampenda sana Mourinho. Kisha akaibuka mwingine akisema kuwa Jose ni zawadi ambayo tunazidi kuipata. Mourinho ambaye kwa sasa ana miaka 62, kabla ya kuwa kocha alianza kazi kama mkalimani wa makocha akihudumu chini ya kocha wa zamani wa Sporting Lisbon na FC Porto. Hapa namzungumzia Sir Bobby Robson miaka ya 90. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Deus von Bismarck.